Shalom, shalom. Vita kati ya Israeli na Wafilisti ilikuwa ni vita ambayo ilikuwa imehusisha ulimwengu wa rohoni. Maandiko inasema ya kwamba Goliath alikuwa anakuja kila asubuhi na kila jioni, na kuna maneno ambayo Goliath alikuwa anayatamka ambayo yalifanya Israeli nzima pamoja na mfalme wao, ambapo mfalme wao wakati ule alikuwa anaitwa Sauli. Haya maneno ambayo Goliath aliyatamka yaliwafanya hawa watu wakaogopa, wakaweka mikia chini, wakaogopa sana. Ni kwa sababu haya maneno yalikuwa sio maneno ya mtu tu binafsi, yalikuwa ni maneno ambayo yalikuwa yamejazwa na uwepo na nguvu fulani, ambapo mtu tu kidampa cha mtu anakuja anaongea, anasema yuko wapi yeye ambaye anaweza kupigana na mimi? Na kama kuna mtu anaweza kupigana na mimi ajitokeze. Halafu Israeli nzima wanaume wanaogopa, mfalme anaogopa. Alafu katoto kadogo kanatokea kanaitwa Daudi, na aka katoto kanakuja kanauliza, ni nini ambacho mtu atapewa, ni nini atakachopewa ambaye atamwangusha hili jitu? Huyu ni nani huyu ambaye hajatairiwa, ambaye anatukana majeshi wa Mungu? Sikiliza, wakati ule Wafilistina walikuwa wanapigana na majeshi ya Israeli, na mfalme wa Israeli wakati ule alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Sauli. Lakini sasa unapata ya kwamba katika hivi vita Daudi anakuja anauliza, yuko ni nini ambacho mtu atapewa? Alafu kunainuka pingamizi pale, ndugu zake Daudi akina Shamaa na akina Eliab ambao walikuwa ama general ama walikuwa wanajeshi katika kambi ya Sauli. Hawa wanakuja wanamwambia Daudi, ni nini ambacho umekuja kufanya hapa kwa vita? Nataka uelewe wakati huo ni wakati wa Daudi. When your time comes, kila kitu lazima kipangike, lazima kiwekwe katika mipangilio yako. Wakati wako unapofika, kila kitu lazima kinyoroke, kiingie katika mipangilio ya kukufanikisha wewe. Na ninapoongea asubuhi ya leo, nataka nikuambie ni wakati wako. Huu ni wakati wako, na wakati wako umefika wa kubarikiwa. Ni wakati wako umefika wa kuinuliwa. Hakuna wa kuinua mdomo wala wa kupiga domo mahali popote kuhusu baraka zako. Hakuna wa kuinuka kinyume na mafanikio yako. Ni wakati wako umefika. Wakati wa Yesu ulikuwa umefika. Yesu akakutana na mtini, akaongelesha mtini kwa sababu alikuwa anataka matunda. Lakini ule mti ulikuwa hauna uwezo wa kumpatia Yesu matunda kwa sababu ulikuwa sio wakati wa tini, lakini ulikuwa ni wakati wa Yesu. Inaweza kuwa sio wakati wa kununua magari, lakini kwa sababu ni wakati wako, lazima gari lipatikane. Inaweza kuwa sio wakati wa kujenga nyumba, lakini ni wakati wako, lazima ploti ipatikane. Inaweza kuwa sio wakati wa kuoa, lakini ni wakati wako, lazima mke apatikane. Nakwambia wakati wako unapofika, vitu lazima vipangike. Maandiko inasema ya kwamba Mathayo mlango wa pili, Matthew chapter 2 from verse 1, ya kwamba Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi, maandiko inasema ya kwamba mamajusi walitoka sehemu za mashariki wakafika Yerusalemu wakibeba information wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki. Kuna watu wanakutazama kutoka mbali, nyota ya mafanikio yako imeanza kung'aa, na kuna watu ambao wameguswa na nyota yako na wanakuja upande wako. Inaweza kuwa kuna Maherode wamesimama mbele zao, lakini nataka nikueleze ile nyota yako itawaelekeza mpaka mahali wewe ulipo. Ile nyota yako haizuiliwi na mtu yeyote yule. Nataka nikueleze wakati wako unapofika. Am I talking to somebody? Wakati wako unapofika, lazima kila kitu kijipange. Chochote kisipojipanga ili kwamba kufanikisha njia ya mafanikio yako kimelaaniwa. Maandiko inasema Yesu akasemaje? Yesu akauongelesha mtini kwa sababu alikuwa anataka nini? Anataka matunda. Alafu tunaambiwa Yesu akajibu. Kwani ni nini ambacho Yesu alikuwa anaongea na huu mti? Maana Yesu anajibu. Sio wakati wa tini, lakini Yesu akajibu. Akaulaani ule mtini.
Ule mtini ukalaaniwa na Bwana, ukalaaniwa na Yesu. Yesu alipolaani ule mtini ukanyauka kutoka wapi? Kutoka kwa shina, kutoka kwa mizizi. Kuna vitu lazima vilaaniwe siku ya leo, nami na vilaani katika jina la Yesu. Chochote kile ambacho kimekataa kukupisha wewe ili kwamba uweze kufanikiwa, nimekilaani katika jina la Yesu. Naongea katika mamlaka ya kinabii na kimitume. I stand in the office of the prophet and of the apostle, and I decree as a prophet in the name of Jesus. Chochote kile ambacho kimekataa kukupisha wewe lazima kipishe njia. Maandiko inasemaje? Maandiko inasema kuna kijana anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Nataka kila mmoja afungue Biblia yake tuweze kusoma, maana hilo ndio reference ya leo, ama ndiyo maandiko ambayo nakwenda kuzingatia, ambayo inatoka katika kitabu cha Marko mlango wa 10 mstari wa 46 kuanzia 52. Maandiko yanasema, break your Bible to the book of Mark chapter 10 from verse 46 to 52. The Bible says, wakafika Yeriko. Nani hawa? Huyu ni Yesu Kristo pamoja na wanafunzi wake. Wakafika Yeriko. Wakafika Yeriko. Na Yesu alipokuwa akiondoka pamoja na wanafunzi wake na umati wa watu, kipofu mmoja jina lake Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa ameketi kando ya njia akiomba. Maandiko inasema aliposikia kuwa Yesu wa Nazareti alikuwa akipita, akaanza kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi, nionee huruma. Watu wengi wakamkemea, wakamwambia akae kimya, lakini yeye alipiga kelele zaidi, mwana wa Daudi, nionee huruma. My God. Maandiko inasema ya kwamba haikuishia hapo. Yesu akasimama akawaambia, mwiteni. Wakamwita, wakamwambia, changamka, usimame, anakuita, anakuita. Maandiko inasemaje? Maandiko inasema akatupa vazi lake kando, akaruka juu, akamwendea Yesu. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Yule kipofu akajibu, Mwalimu, nataka kuona tena. Yesu akamwambia, nenda, imani yako imekuponya. Wakati huo akaweza kuona, akamfuata Yesu njiani. My God, my God, my God. Maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema ya kwamba kuna kijana anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu na wanafunzi wake wakafika Yeriko. Na nataka uelewe maandiko yakisema wakafika Yeriko, alafu kuna full stop pale, yani kwamba simamia hapo, wakafika Yeriko. Yeriko, nataka uelewe kwa nini kulikuwa na full stop pale, ni kwa sababu hili jambo linaitwa ama hili eneo ambalo Yesu alifika linaitwa Jericho. Jericho, nataka uelewe kuna historia kubwa kuhusu mji ambao unaitwa Jericho. Jericho tunapata ya kwamba ulikuwa ni mji ambao ulipinga wana wa Israeli wasiweze kupita. Jericho ilikuwa imefungwa. Joshua chapter 5 chapter 6 tunaambiwa Jericho ilikuwa imefungwa, hakuna aliyeweza kuingia, hakuna aliyeweza kutoka. Imefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Yaani kuna Jericho ilikataa wana wa Israeli wasiweze kupita. Jericho ulikuwa ni mji ambao ulikuwa umejengwa kiaina ambayo ilikuwa ni ngumu mtu kupita. Yaani malango ya Jericho yakifungwa hakuna mtu anapita. Kuta za Jericho zilikuwa ni kuta zimejengwa kiaina ambayo hata ukatupa mshale, ukatupa kombora ni bure, maana zile kuta zimejengwa kiaina kuzuia pingamizi, kuzuia vita, kuzuia kila silaha yoyote ile ambayo itatumwa kinyume na Jericho. Ile ukuta wa Jericho ulikuwa na uwezo wa kuzuilia silaha yoyote ile. Kwa hivyo ilikuwa ni ngumu wana wa Israeli kupita, kwa sababu Jericho ilijengwa kiaina kuzuilia mtu kupita pale. Maandiko yanasema Yesu mwana wa Mungu akafika Yeriko. Nami nataka nikuambie siku ya leo, Yesu mwana wa Mungu amefika upande wako, amefika katika mji wako, amefika katika kijiji chako, amefika katika town yako, amefika Mombasa, amefika Nairobi.
Amefika Kisumu, amefika Malaba. Yesu Kristo amefika, na kwa sababu amefika, lazima kitu kitendeke kwako. Uzuri ni kwamba amefika. Yaani wachana na pingamizi. As long as Jesus amefika, yaani kwa sababu Yesu amefika, hiyo inatosha. Yaani pingamizi na shida zako zote ambazo unapitia, mikosi na tabu na chochote ambacho kimekukwamisha mahali, kama ni kazi umetafuta umekosa, as long as Jesus has arrived, yani kwa sababu amefika, hiyo inatosha. Yani wachana na kuangalia shida zako. Yani Yesu amefika. Nataka nimwambie mtu siku ya leo ya kwamba Kristo amefika. Amefika. Kuna mtu amefika. Najua umekuwa ukipokea wageni, umepokea ndugu yako, umepokea jirani yako, umepokea rafiki yako, lakini leo nataka nikwambie kuna mtu amefika, ambaye huyu mtu ni mtarajiwa, na kwa sababu amefika, vitu vyote lazima viende kulingana na vile anavyotaka yeye. Huyu anaitwa nani? Anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Huyu anaitwa nani? Anaitwa yule aliyetabiriwa na manabii ya kwamba atakuja, na kukakuwa na pingamizi. Herodi akapinga, akatafuta kumuua huyu mtoto, lakini akashindwa. Anaitwa nani? Anaitwa Yesu mwana wa Mungu. Huyu ni nani? Huyu ni yule ambaye Lazaro alikuwa amekufa na akakuwa amezikwa. Amekufa na amezikwa. Imefika siku ya 4 sasa. Lazaro ameoza, ameanza kunuka. Yaani ni kwamba ameingia katika issue inaitwa decomposition. Yaani kuna vitu ambavyo vimeanza kuhakikisha kwamba anaanza kuoza. Na sasa Martha akamwambia Yesu, ungalikuwa hapa mapema ndugu yangu angalikufa. Lakini Yesu anasema, nilikwambia ukiamini, ukiamini. Na naongea na mtu hapa siku ya leo, nakwambia ukiamini ili neno la leo ya kwamba unatoka mahali. Ukiamini maneno haya nitakayoyanena, unatoka mahali. Yesu amefika. Amefika wapi? Amefika Jericho. Nataka nikueleze, wakati ule ulikuwa ni wakati ambapo Jericho ilikuwa imefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli, na yule alikuwa kiongozi alikuwa anaitwa Joshua. Joshua amewafikisha wana wa Israeli pale na anaona pingamizi. Sasa Mungu akatoa suluhisho. Lakini sasa hivi si Joshua huyu. Huyu ambaye amefika ni mwingine. Huyu ni mwingine, ni yule ambaye tunamtarajia aje kutatua shida zetu. Anaitwa Yesu Kristo mwana wa Mungu, na amefika. As long as amefika, hizi tabu zetu, shida zetu, ni madeni tunapitia, they don't matter. What matters is Jesus has arrived. Maandiko inasema Yesu amefika. Amefika wapi? Wakafika Jericho. Maandiko inasema na Yesu alipokuwa akiondoka pamoja na wanafunzi wake na umati wa watu, kipofu mmoja jina lake Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa ameketi kando kando ya njia akiomba. Nataka uelewe somo ambalo nakwenda kufundisha ni uovu wa nyumbani. Na hapa ndipo nataka kuanzia. Tunaambiwa ya kwamba katika mji wa Jericho kulikuwa na mtu amekaa njiani, anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Anaitwa Bartimayo, tunaambiwa jina lake anaitwa Bartimayo, lakini ni mtoto wa mtu. Na huyu Bartimayo tunaambiwa ni kipofu, hawezi kuona. Yaani kipofu hawezi kuona. Alafu mahali amekaa alikuwa ameketi kando kando ya njia akiomba. Maswali najiuliza, kwa nini Bartimayo hakupatikana nyumbani? Huyu ni kipofu, anastahili kuwa nyumbani kwa sababu hawezi kuona. Jambo lingine ambalo nakwenda kuuliza ni swali hili. Bartimayo anaitwa mwana wa Timayo, lakini hatuambiwi ishu yoyote ama stori yoyote kuhusu babake. Tunaambiwa huyu kipofu watu walimzoea ni kipofu Bartimayo mwana wa Timayo, yule kipofu muombaji. Yaani watu walimjua huyu ni kipofu muombaji, walimzoea tayari, walikuwa wamembandika jina, anaitwa kipofu muombaji. Lakini sasa kwa sababu Yesu alikuwa anapita njia ile, Bartimayo alikuwa amepatikana katika njia. Kazi yake Bartimayo ni kuombaomba pesa, hiyo ndiyo kazi yake, maana haoni, haoni. Sasa unapata mtu ambaye ana hitilafu ya kuona, na kwa sababu yeye ni mtoto wa Timayo, Timayo hangeweza kumpatia Bartimayo fedha wala mali aweze kumiliki, kwa sababu Bartimayo alikuwa kipofu. Kuna vitu ambavyo vimekufanya wewe usiweze kumilikishwa vitu. Kuna mambo ambayo yamekufanya wewe usiwe na capacity ya kuweza kupewa vitu, ni kwa sababu wewe ni kipofu. Kuna vitu ambavyo Mungu angekupatia mapema, lakini sasa hajakupatia ni kwa sababu bado haujafika ile level, ile capacity ya kuweza kumiliki vitu. Because God is a great investor. God is an investor. God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply, replenish the earth and subdue it, and have dominion. Yani Mungu aliwabariki hawa watu. Hiyo ni Genesis chapter 1 from verse 26 and 28. The creation of man. God blessed them. Mungu aliwabariki, akawatamkia mambo, akawaambia vitu fulani ya kwamba hawa nimewabariki watawale. Lakini sasa unapata Bartimayo mwana wa Timayo, mtoto wa watu, yuko barabarani anaomba pesa. Hatuambiwi kuhusu babake, hatuambiwi kuhusu familia yake, ameachwa. Kuna mtu ananitazama siku ya leo, anapitia uchungu kwa moyo wake, anapitia matatizo kwa moyo wake, ni kwa sababu ya familia. Wewe unajiuliza maswali, niko na baba, niko na mama, lakini hakuna kitu wananitendea. Wengine wako katika street wanaombaomba, lakini kuna wazazi wanafanya kazi, wako na pesa and they don't care. Kuna mtu ambaye amekata tamaa, amevunjika moyo. Kuna mtu ako na uchungu kwa moyo wake kwa sababu ya dada yake, kwa sababu ya ndugu zake, kwa sababu ya familia yake. Wakati ambapo aliwahitaji hawa watu walikuwa hawapo. Na kuna uchungu ambao umejengeka katika moyo wako na unajiuliza sasa, kama mimi niko na familia na hii familia hakuna kitu wanafanya katika maisha yangu, what is the need of me connecting with these people? Kuna umuhimu gani mimi kushikana na hawa watu ambao hawanithamini, hawajui kwamba mimi nipo, yani mimi sionekani kuwa mtu. Kuna watu ambao wamekosana na familia zao ni kwa sababu ya kukosa fedha. Yani wewe kukosa fedha tu inatosha familia yako kukuona wewe si kitu. Na yule ambaye mwenye fedha, hata kama akili yake ni mbaya, hata kama ajenda yake haina maana, lakini akiongea anasikilizwa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ako na pesa, ako na mali, familia inamsikiliza. Na kuna mambo ambayo yamekuwa ni matata ya utata sana, kama hili jambo la Bartimayo mwana wa Timayo. Tunaambiwa anaitwa mwana wa Timayo na hatuambiwi habari kuhusu baba yake. Kuna watu wanajiuliza, wanasema katika mioyo yao, kama babangu angekuwepo siku ya leo, singekuwa napitia mambo haya. Mwingine anasema, kama mama yangu angalikuwa hai, singalikuwa napitia mambo haya. Lakini tunaambiwa kuhusu Bartimayo, mwana wa Timayo, amepatikana katika njia, hajapatikana nyumbani. Huyu mtu yuko barabarani anaomba. Kwa nini anaomba? Huyu mtu ako na familia, ni mtoto wa Timayo. Tunatarajia kwamba familia ya Timayo ingeweza kumpatia Bartimayo chakula, iweze kumpatia Bartimayo mavazi, aangaliwe angalau, hata kama ni kuandika mfanyikazi, Bartimayo aandikiwe mfanyikazi wa kuweza kumwangalia. Akitaka kutembea atembeshwe kidogo mjini, atembeshwe sokoni, arudishwe nyumbani. Lakini tunaambiwa Bartimayo alikuwa barabarani anaomba, anaombaomba pesa. Kwa nini anaomba pesa? Bartimayo anataka kula, anataka kuvaa, anataka kuishi. Atafanya nini na ako na itilafu? Atafanya nini na yeye ni kipofu? Hakuna mtu wa kumsaidia, hakuna mtu wa kumshika mkono. Bartimayo anajisimamia mwenyewe, anapambana na hali yake, anapambana na matatizo yake, anapambana na upofu wake, na hakuna mtu wa kumshikilia. Hakuna mtu wa kusema ya kwamba Bartimayo mambo itakuwa sawa. Hakuna mtu wa kumfariji, hakuna mtu wa kumtia moyo. Mtoto wa watu yuko barabarani anaomba kwa sababu ako na njaa, anaomba kwa sababu anahitaji yeye kujikimu katika maisha. Maandiko inasema jiji zima la Jericho walimjua Bartimayo ni yule muombaji kipofu. Angalia, kuna aibu ambayo unapitia, na hii aibu ingeweza kufinikwa na wazazi wako, na ingeweza kufinikwa na watu wako, lakini wamekuacha upitie aibu, uchungu ambao unapitia katika maisha ya watu.
Kuna watu wanapitia uchungu ni kwa sababu ya familia. Kuna watu wamevunjika mioyo yao kwa sababu ya familia. Kuna watu wamekata tamaa kwa sababu ya familia. Wakati walihitaji familia kusimama na wao, familia waliondoka wakawaacha. Kuna watu wanajiuliza maswali, kama babangu angalikuwa, mimi singalikuwa hapa. Bartimayo alikuwa na babake anaitwa Bartimayo mwana wa Timayo. Watu wanamjua ni mtoto wa mtu fulani anaitwa Timayo. Kumaanisha Timayo alikuwa ni mtu anajulikana, lakini Bartimayo alijulikana, reference ya Bartimayo ilikuwa ni babake. Lakini sasa huyu Timayo, ni nini ambacho Timayo alifanya kwa sababu ya mtoto wako? Ni mtoto wake. Ni nini? What role did Timayo play in Bartimaeus' life? Bartimayo anateseka. Hakuna mtu ambaye anaweza kutegemea, hakuna mtu ambaye anaweza kumsaidia Bartimayo. Naongea na mtu ambaye amefika kiwango hicho ambacho amefika mahali ambapo ni nyumba imefungwa, watoto wanalia hawajakula jana, ni asubuhi sasa, hajui atafanya nini. Kama ni kupiga simu kwa ndugu zake, amepiga simu, nisaidieni, wanasema tutakusaidia mpaka lini? Nataka nikueleze, amtegemeaye ndugu yake atakufa maskini. Kunaye yule ambaye unayemtegemea hata kuacha. Kuna yule ambaye ukiweka tegemeo lako kwake hata kuacha, hata kudisappoint, hata kuvunja moyo. Huyo anakuja kwa wakati wake, na wakati wake ndio wakati unaofaa. It is God's time. And because it is God's time, lazima kila kitu kitendeke kulingana na mipango ya Mungu. Ni wakati wako wa kubarikiwa, ni wakati wako wa kuinuliwa. Maandiko yanasema mwana wa Timayo amekaa barabarani, hajui nani wa kumsaidia. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi 55 cha verse 12, maandiko yanasema, kwa maana si adui aliyenitukana, kama ndivyo ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, kama ndivyo ningejificha asinione. Bali ni wewe mtu mwenzangu. Anasema mtu mwenzangu, rafiki yangu niliyejuana nawe sana, tumehusiana vizuri na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano. Mauti na iwapate kwa ghafla, na washuke kuzimu wangali hai, maana uovu uko nyumbani mwao, moyoni mwao. Nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa. Daudi anasema atamwita Mungu. Anasema kuna rafiki yake anaweza kumsaidia, lakini huyu rafiki ambaye anajuana na yeye sana hawezi kumsaidia. Anasema tumehusiana vizuri na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano, lakini kuna mambo ambayo hayafanyiki jinsi ambavyo inatakikana. Daudi anasema nitamuita Mungu, nitamuita Bwana, ataniokoa. Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye ataisikia sauti yangu. Nataka nikueleze ya kwamba kuna mahali umefika. Hapo mahali umefika, mwite Bwana, mwite Bwana Mungu wako, naye atakuja. Mungu atakuja, ijapo kawia, inakuja. Yaani Mungu anakuja kukuokoa, anakuja kukutoa pale kwa umaskini, anakuja kukutoa kwa mafarakano, anakuja kukutoa kwa vita, anakuja kukutoa kwa kung'ang'ana. Hayo maisha unaishi sahihi, nataka nikueleze ya kwamba kuna mwisho wake. Umetafuta kazi, kusoma, umesoma, degree uko nazo za kutosha, PhD uko nazo, ni masters uko nazo, lakini hakuna kitu cha kuonyesha kwamba umesoma. Jamani, mwite Bwana Mungu wako, mwite Bwana Mungu wako. Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa, maana Bwana Mungu wangu yu pamoja nami. Anasema hataogopa kwa sababu ameweka tumaini lake, ameweka akili yake, ameweka mawazo yake, ameweka ajenda yake, ameweka nguvu yake, ameweka kwa nani? Ameweka kwa Bwana Mungu wake. Kuna watu ambao wameweka akili zao kwa watu. Kuna wakati katika maisha yangu niliweka akili yangu kwa mtu, nikaona ya kwamba huyu mtu atasimama na mimi, atakuwa pamoja nami, lakini yule mtu alikuja kunibadilikia baadaye, akaniwacha.
Na wakati ule ndipo Mungu akaongea na mimi akasema, nimetaka akuache kwa sababu nataka ujue ya kwamba mimi ndimi Mungu pekee, wala sina Mungu pamoja nami. Nami ndimi nitakaye kushikilia, nitakaye kubariki, nitakaye kukuinua, ni mimi peke yake, wala sina msaidizi aliye pamoja nami. My God, am I talking to somebody? Kuna mtu ambaye ni kipofu, kuna mtu ambaye haoni, hajui njia ya kwenda, kuna mtu amekata tamaa, kuna mtu amevunjika moyo. I want to tell you this day that there is a God in heaven who is able to deliver. Nataka nikuambie siku ya leo ya kwamba kuna Mungu atakutetea wewe mama. Wacha kulia, wacha kupiga piga simu kila wakati. Tumia magoti. Njia ya kwenda juu ni kwenda chini. Tumia magoti yako, weka magoti kwa kazi. Tumia magoti kwa kazi yako, magoti yako yatumike kwa kazi. Mwite Bwana Mungu wako naye ataitika. Anasema watakaoniita watanipata, wamgojeao Mungu wao watakuwa hodari, watakuwa hodari. Na kuna mtu anahitaji Mungu siku ya leo. Natamka kwa nguvu za kinabii, natamka kwa mamlaka ya kimitume katika jina la Yesu ya kwamba hiyo shida unapitia ikuache, watu waliokuinukia wakuache, midomo iliyokuinukia ifumbwe katika jina la Yesu. Vidole vilivyonyoshwa juu yako katika jina la Yesu visambaratike kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa utapita, utashinda, utainuka, utabarikiwa mashambani na mjini. Jua, mwezi na nyota zitakuinamia. Nyota ya mapambazuko yako itaangaza. Hakuna tena ya kwamba utadharauliwa tena, hakuna kuinukiwa tena. Waliokuinukia hawapo tena katika jina la Yesu. Yuko Mungu mbinguni atakaye kutetea, atakaye kupigania. Wamtegemeao Mungu wao watakuwa hodari, watakuwa hodari, watakuwa hodari. Na kuna mtu anafanyika hodari siku ya leo. Kuna mtu anapewa nguvu, kuna mtu anapewa mamlaka, kuna mtu anapewa promotion, kuna mtu anainuka, kuna mtu anaandikwa kazi. Haijalishi ni nani amekusimamia mbele zako, haijalishi ni Jericho, haijalishi ni wanadamu, wapige domo wasipige domo, it doesn't matter. What matters, yes, Jesus has arrived. What matters, Yesu amefika. Na kama Yesu amefika, it is your opportunity to seize the moment in the name of Jesus. God bless you so much. Siku ya leo ikawe ni siku ya baraka kwako, ikawe ni siku ya kismat na favor. Siku ya leo ikawe ni siku ya mafanikio kwako. Mungu akubariki, akuinue. Tukutane ule wakati wetu, wakati wa Empowerment Miracle Arena. Ni mimi mtumishi wa Mungu, rafiki yako na ndugu yako, Apostle and the Prophet of God, Eliud Nsafila. Nakupenda sana. Siku yako leo utaona muujiza katika jina la Yesu. God bless you so much. Yahweh Sabaoth,